Taasisi yetu inajishughulisha na watoto walio kwenye mazingira magumu, lakini na watoto wenye uhitaji pia. Leo tulikuwa tunagawa vifaa kwa ajili ya masomo, muhula mpya wa masomo unaoanza siku ya Jumatatu, na tumewapatia watoto mabegi, kalamu, uniform, ikiwa watoto wa sekondari wakiwa ni watoto 7, watoto wa chekechea 7, na watoto wengine waliosalia ni watoto wa shule ya msingi. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kujumuika au kuhudumia jamii kwenye mahitaji ya msingi kama hayo, lakini tunawashukuru wafadhili wetu walioko Ujerumani, hasa waanzilishi wa taasisi hii Tanya na Andrea, lakini pia na mkurugenzi wetu Sorusi Samuel. Tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono na kuendelea kulifanya jambo hili kuwa la thamani sana. Jambo hili linafanyika kila mwaka. Kila mwaka tunapoanza muhula mpya wa masomo huwa tunafanya jambo hili, lakini na baada ya muhula wa kwanza tunapoelekea muhula wa pili huwa tunakutana nao kuangalia ni vitu gani ambavyo havijakamilika au havijitoshelezi kwa ajili ya elimu ya masomo yao, na hivyo huwa tunawapatia vile ambavyo vinakuwa vimepungua. Kwa hiyo ni jambo endelevu. Wilaya yetu ya Serengeti ni moja kati ya wilaya ambazo bado zimegubikwa, naweza nikatumia lugha hiyo, zimegubikwa na mila na desturi kwa ukubwa sana, na kwa sababu hiyo kipaumbele kikubwa hakiko kwenye elimu. Kwa sababu hiyo sasa sisi taasisi ya WorldChangers tumeona ni vyema tukaibeba au tukatafuta namna ya kuifanya jamii ipende kuwapeleka watoto shule, ikiwa mojawapo ya mbinu tuliyoitumia ni kuhakikisha tunajikita kwenye kutoa vifaa na mahitaji ya shule. Jambo hili limeinua kwa sehemu kubwa kabisa shauku na morali ya watoto kwenda mashuleni. Kwa hiyo tunashukuru kwa jambo hili na tunaona mwitikio wa jamii pia ni mkubwa. Tunashukuru kwa ajili ya hilo.
Nashukuru WorldChangers imenisaidia sana kwa vifaa mtoto anavyopata siku ya leo. Nimeshukuru sana WorldChangers. Mungu awabariki sana na awainue juu zaidi na zaidi. Amepata mfuko wa shule, amepata madaftari, amepata kalamu, amepata na soksi na sweta na shati na kaptura. Anaingia darasa la 3 na nimejipanga kumsimamia mpaka atakapomaliza shule kama Mungu ananilinda. Nilikuwa nina wazo kubwa sana wa kuweza kumpeleka mtoto shuleni, lakini WorldChangers ilipokuja basi ikanisaidia na ikanipokea na moja mmoja. Ndio mtoto amepata kuingia shuleni mpaka sasa hivi anaendelea na shule ya Mugumu A.
Nawashukuru kwa vitu walivyonipatia. Amepata begi, madaftari na sketi na shati za shule. Nilikuwa nawaza tu maana sijiwezi kufanya kazi yoyote ile, maana mimi ni mlemavu. Wamenisaidia sehemu kubwa ili wanangu wasome. Ndio nashukuru, nazidi kushukuru. Nitamsimamia.
Hapa tumepewa vitu vya shule kama daftari, biki, viatu, mabegi, na vitatusaidia katika masomo yetu. Vitatusaidia kusoma kwa bidii kwa sababu kabla sijapata hivi vitu ilikuwa ngumu kusoma. Lakini sasa hivi tumepata, tutasoma kwa bidii na tutafaulu. Tutafikia ndoto zetu. Na mimi nilikuwa natarajia kuwa rubani. Hivi vitu vitawasaidia, vitawapatia moyo wa kuwa nasoma kwa bidii. Mimi nawashukuru kwa kutupatia vitu vyote, mabegi, viatu, masweta, madaftari na vingine.
Nashukuru sana WorldChangers kwa kunipa vifaa vya shule, madaftari, penseli, begi, viatu na vinginevyo. Nashukuru sana WorldChangers. Nitavitumia kwa bidii na kwa masomo.
Na naingia form 1, nimesaidiwa vitu kwa mfano begi, madaftari yatanisaidia kujifunza nikiwa darasani.
Nashukuru WorldChanger kwa msaada walionipatia. Asanteni. Na ambao hawana uwezo wa kununua vifaa vya shule, karibuni sana.